Basi karibu tena Radio Jambo, ni saa 2 na dakika 36, saa 2 na dakika 36. Na ningependa tuanze kitengo cha patanisho. Ningependa kumpigia huyu Oliver ambaye anasema alikosana mke wake kwa sababu ya mambo ya mipango ya kando. Kwa hivyo sasa hivi angependa tuweze kumsaidia kurejesha uhusiano kati yake na mke wake licha ya mambo ambayo ilitokea pale, kwa sababu baada ya kumzomea pale mke wake aliondoka akaenda zake. Kwa hivyo Oliver,
Please enter your complete PIN number.
naomba ushike simu yetu ili tuweze kuongea na tuweze kujua ama kusikia kesi yako vilivyo na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo hapa Radio Jambo. Kwa hivyo Oliver, tuombe ushike simu yetu kabla tuendelee.
Halo.
Oliver, habari gani?
Amzuri sana bwana Gidi.
Tayari ushajua ni mimi eh?
Nishajua niliongea na producer.
Na kuna vile unaweza ongea kwa sauti. Naomba ongee kwa sauti kwa sababu sauti yake iko chini.
Oh, oh, nimesonga kwenye network hii.
Shida si network, shida ni wewe kuongea.
Oh, nimesikia.
Ongea kwa sauti. Hebu tueleze nini ilitokea
Sasa ilikuwa hivi.
kwa ufupi tu tafadhali, sikuwe ni story story.
Oh, ilikuwa hivi nilipata bibi yangu na mpando wa kando.
Ulimpata na mpango wa kando wapi?
Mtu alipiga namba kwa simu yake.
Ndugu yangu, unajua uongee kwa sauti ama kuna watu ambao hutaki wasikie vile unaongea hapo?
Unajua kuna majirani wako tu kando.
Lakini si bado wametune in radio, watasikia tu. Waweza kutembea mahali ili nikupate vizuri.
Waje nitembee.
Tembea mahali bana. Unajua hata majirani ambao hutaki wasikie, labda wameweka Radio Jambo watakusikia. Hapa Radio Jambo ukileta kesi yako lazima ikuwe wazi, eh?
Oh,
Kwa hivyo usiogope kuongea ndugu yangu.
sawa nimesikia. Sasa nilikuwa nasema hivi.
Ongea kwa sauti.
Oh, nimetoka kwenye natoka nje.
Shida sio network, nataka uongee kwa sauti nikusikie.
Kweli.
Sasa nilikuwa nasema hivi. Wakati nilimpata nikajaribu kwa mtu alinipigia simu kama tuko tu na yeye kwa nyumba. Wakati nilimwambia shika hii simu akakataa kushika. Wakati mimi nilichukua hiyo namba nikaweka kwa simu yangu, nikajaribu kufanya kama namtumia pesa, nikapata ni namba ya mwanaume tena mtu mwenye najua. Sasa venye nilijaribu kumuulizia akakasirika, akasema wewe unanichunguza, unanichunga. Sasa wakati kesho yenyewe niliamka nikienda kazi nikapata ameenda.
Kwa hivyo hiyo message ni message ulipata ama ni simu ama ni namba ulipata kwa ni simu ya
Ni simu ilipigwa.
ni simu ilipigwa na waliongea nini?
Sasa unajua nilikuwa nimemuomba simu yake. Unajua mimi ni mtu napendaga peti.
Kwa hivyo ulijuaje kwamba huyu ni mpango wa kando? Hiyo ndo nataka kujua, kwa sababu mtu yote anaweza pigia mtu simu.
Sasa unajua venye hiyo jina alikuwa amesema jina ya mwanamke
Alikuwa amesave jina ya mwanamke, alikuwa amesave kama nani?
kama Bayo.
Kama Vayo.
Wakati nijaribu kumwambia kuja uone Bayo anataka kuongea naye akakataa. Sasa venye nilimwambia wao akakataa akatoka nje sasa.
Okay, na uliwahi kuwapata huyo jamaa na mke wako wakiwa mahali ama wakiwasiliana na mambo kama hayo?
Asiko yeye sasa venye nilikuwa nimeanza kuchunguza ndio sasa yeye anatoka anaenda sasa.
Kwa hivyo hii simu ndio ilileta shida.
Wakati nijaribu sasa kuchukua hiyo namba nikaweka kwa simu yangu. Sasa nikafanya hata wacha nifanye kama namtumia pesa hiyo namba nione kama ni hiyo tu jina Bayo ama ni mwanamke, nikapata ni
Ilitokea jina gani?
ilitokea jina Victor.
Victor. Na yeye alikuwa amesave Vayo. Na huoni kwamba huenda labda ilikuwa ni misspelling ya kusave kwa sababu Vayo na Victor zinakaribiana?
Kwa sasa unajua kama ingekaribiana ingefaa tu ashike simu amwambie oh niko nyumbani. Au mjini ilikuwa saa 1 ya usiku.
Alikataa kushika simu eh?
Alikataa kushika simu.
Na ilikuwa pia saa 1 usiku.
Saa 1 ya usiku.
Kwa hivyo sasa hivi vile umeleta kesi, ungetaka kurudiana na yeye ama unataka namna gani?
Ilikuwa tu naona kama nitarudiana na yeye.
Unataka kurudiana na yeye. Haya, shikilia hapo basi, tunampigia simu tusikie wasemaje na tuone kama wamtapatana eh?
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali eh? Haya, wacha nimpigie huyu Mwanadada ambaye amesema anaitwa nani huyu?
Naitwa Esther.
Anaitwa Esther, eh?
Yeah.
Nilikuwa nimeweka namba tofauti, kwa hivyo acha niweke namba yake. Hapo unaona namba ambayo nimeweka hapa ni namba tofauti. Kwa hivyo ningependa kumtafuta ili tuone kama ataweza kurudi, kwa sababu aliondoka kighafla kulingana na vile huyo jamaa ameeleza,
Please enter your complete PIN number.
na hii ni baada ya maswali kuulizwa. Ya wakati maswali naulizwa pale, unajipata kwa kona, unasema hapa wacha niende zangu, nitaangazia hiyo mambo baadaye.
Cha kutumaini tena ila damu
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
yake Bwana sina.
Hello.
Hello Esther, Esther habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi
Eh.
na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Eh.
Unajua patanisho.
Mm.
Sasa mzee ametutumia SMS hapa, anasema amekumiss sana na angependa muweze kurudiana.
Eh. Mm.
Anaitwa Oliver. Ama sio yeye?
Eh, ni eh.
Ni yeye, eh?
Mm.
Sasa kwa nini ulitoka Esther? Na anasema alikuwa anakuuliza tu maswali, kurudi akapata umeenda.
Amekwambia tu hivyo.
Ameniambia kuna sijui simu ilitokea, simu ya Vayo, ukakataa kushika na akachukua hiyo namba akaeka, ikatokea Victor.
Mm.
Sasa kuuliza yeye akatoka na wewe ukatoka ukaenda zako. Sasa sijui kama ametuambia ukweli ama kuna mahali ametuficha.
Hakuna ukweli wote amewaambia. Mm. Ah, siwezi ongea naye.
Kwani Uwezi unataka kuongea naye?
Ah, hapana.
Ah, hutaki kuongea naye, okay, hakuna shida. Unataka kusemaje?
Hakuna, niko busy.
Uko busy. Kwa hivyo tumwambie utarudi ama hautaki kurudi sasa hivi?
Mm. Ah, tarudi. Nilisikia hata ameoa, so sina time naye, mi nishasonga mbele na life yangu.
Ulishasonga mbele na life yako.
Mm.
Ushapata mwanamume mwingine?
Bado gai.
Bado.
Mm.
Lakini mambo yake hutaki tena.
Ah, sitaki.
Hata kama anakuomba msamaha
Mm-mm, sitaki.
hautaki.
Yeah.
Ah, okay. Oliver. Umesikia vile Esther amesema?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nimesikia.
Anasema hataki mambo yako tena.
Nimesikia.
Umesikia yote vile amesema, na amesema pia hataki kuongea naye.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata tayari naona amekata simu.
Jaribu kumpigia uone kama umwambie, hata kama ni watoto nitajaribu kusaidia watoto ama hata mimi nikae tu kivyangu.
No, watoto nao lazima usaidie. Si ni watoto wako ndugu yangu bana. Hapo sio mambo ya kuuliza swali.
Sasa najua hata nikijaribu kumpigia simu nimuulizie watoto wako hata takange hata tuongee.
Kama anakuzuia kuongea na watoto, hiyo unaweza kuchukua hatua za kisheria. Kwa sababu watoto ni haki yako wewe kama mzazi, ni haki yako kuweza kuangazia watoto na pia ni haki yako kuwaona.
Hata mimi naweza kuwa na pesa nimeenda kwa kibaraka hata siku mbili siku tatu, jaribu kumtumia hata anunulie watoto sukari hataki.
Hiyo mnaweza elewana ama mnaweza kaa chini muongee, sijui kama itawezekana hivyo. Kwa sababu sasa hivi nao lazima tuheshimu vile ametuambia, amesema hataki kuongea na wewe kwa sasa. Sasa hata nikimpigia simu itakuwa ni kama kumsumbua tena, kwa sababu tayari ametueleza hataki kuongea na wewe.
Oh, sawa.
Unaelewa? Na sisi huwa tunaheshimu sana request ya yule ambaye tumempigia simu, eh?
Nimeelewa.
Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri ili uweze kujua ni hatua gani utakuwa unachukua pale, lakini kama ni mambo ya watoto waweza kuchukua hatua za kisheria ikiwa atakataa muongee vile unashughulikia watoto.
Oh.
Na mlikuwa mmekaa kwa hii ndoa kwa muda gani?
7 years.
Ilikuwa miaka 7.
Miaka 7, eh?
Okay, na mlikuwa mnasumbuana kwa njia nyingine, wewe ulikuwa na mipango ya kando kabla hapo, kwa sababu mara nyingi utapata wanadada huwa ni wanafanya kitu inaitwa revenge.
Sasa unajua venye nilimpata, alitoka tu kwa shule alafu akakaa. Alafu unajua alikuwa pata acha ni mjinga mjinga kidogo.
Alikuwa?
Alikuwa yani pata hajaanza kuona vitu mingi sana. Sasa wakati alikuja akaanza kufanya kibarua, akaanza kupata kwa pesa yake, akaanza kupata maneno ya watu. Unajua watu huku kwetu wako na vitina. Hata wakikuona wewe wanakuja kumwambia ati wewe wameniona huko kwa njia na watu. Sasa unajua hata hapo ndio
Oh, kwa hivyo kuna wakati ambapo yeye pia alikuwa nakushuku kwamba wewe uende uko na mtu ama uko na watu.
alikuwa ananishuku na alikuwa anapata hiyo vitina kutoka kwa watu.
Unasema ilikuwa ni fitina kutoka kwa watu eh? Lakini wewe unatupatia hakika hukuwa na mwanamke mwingine ama hukuwa unaenda kando kando ya ndoa.
Sikuwa naenda.
Uko sure ndugu yangu? Unajua mimi naogopa sana watu ambao wanaongea kwa sauti ya chini kama wewe. Hii kuongea kwa sauti ya chini hivi huwa na eh?
Mimi niko sure, mimi niko tu sure. Unajua nilikuwa na kwa nene ya unajua mimi baba yangu alikufa kama niko na miaka 4. Sasa unajua ni mama yangu alikuwa ananishughulikia.
Mimi naongea kuhusu wewe kuongea kwa sauti ya chini.
Alikuwa
Sijakuuliza mambo mengine ndugu yangu bwana Oliver. Eh?
nasikia.
Eh. Kwa hivyo
Sana je, nikipataka hata sukari nipelekee mama yangu hataki. Nikipataka hata shilingi 200 nipee mama yangu hataki, anaanza kukombana.
Okay, kwa vile sasa amesema yeye hataki mambo yako sasa hivi eh? Nafikiri kwamba the only solution ni wewe umbembeleze, uone vile mnaweza angazia mambo ya watoto. Mmesema mko na watoto wawili eh?
Wawili, msichana na msichana na msichana.
Muweze kuangazia watoto. Ikiwa baadaye atatuliza roho yake ni sawa, lakini kama ni mwanamke ambaye tayari amekuonesha mipango yake na nia yake, basi itabidi pia ukubali eh?
Nitakubali tu.
Kwa hivyo ikiwa labda nakusikiza maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia ni gani?
Mimi namwambia mimi hata nampenda. Kama anaweza kurudiana yeye, mimi niko tayari kurudiana na yeye. Sina maneno mengine na yeye.
Hauna maneno mengine? Okay, haya, pole sana kwa mambo yote ambayo unapitia. Wacha tupatie wana jambo nafasi wa kupatia ushauri eh?
Sawa sawa, nimeshukuru.
Haya, asante sana.